Wakili Murunga na labda Jessica pia, mnafikiri mbali na sheria ambayo ipo na mmetoa vitabu hivi vya kuelimisha watu kwa kuhusu kupinga ndoa za mapema pamoja na ukeketaji katika lugha zao za mama, mbali na sheria hizo na mambo kama hayo, unafikiri serikali labda za kaunti zinawasaidia vipi katika vita hivi?
Kwa kuongezea ningesema kwamba unajua katiba ni kitu ambayo iko general, inasaidia kila mtu. Na imesaidia kwamba saizi tuko na hiyo sheria ya 2011 yenye pia sasa inasaidia kwamba zile kaunti zote zinaweza kaunti na nchi yote inaweza kufuatilia hiyo sheria. Lakini ninadhani sababu tuko na devolution saizi na kila kaunti iko na zile mashida ambazo zingependa kufuatilia, vitu ambazo zingependa kukuwa na policy zone. Ningefikiria kwamba ingekuja kwa hii mambo sana sana tungeangalia zile kaunti ambazo zinaathiriwa na hili jambo ili waweze kuangalia, watengeneze policy yenye inasema kwamba ukifanya hivi basi hivi hivi ndio venye kutafanyika, ili at the county level watu waweze kujua kwamba hii kitu ni hatia. Sababu ukisikia kwamba huwa kuna sheria watu wanasema ah, hizo si zetu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, lakini mkiweka kwa ya county fulani basi itaweza kuwasaidia. Na ningependa kuongezea kwamba ilikuwa inanikumbusha ile practice ambayo tulikuwa nayo ya widow disinheritance. Mara nyingi ungeenda kwa jamii wanakataa kuwasikia, mnawaelimisha mambo ya sheria inasema nini. Masheria zikaletwa mingi 2012 bado wakakataa, mpaka ikafika kwa ile wakati ambao sasa tulikuwa tunaongelesha wazee wa kijiji ndio wakuwe kwamba wanaenda kuongelesha watu kijijini na kuensure kwamba wako na policy ambayo inasaidia kwa hii mambo, na imesaidia kwamba siku hizi kwamba hiyo practice ina disappear pole pole.
Inapotea polepole. Naam.
Hiyo ndio nasema irudi.
Murunga labda
Ndio, kuongezea tu kidogo ni kwamba kusema kwamba ukeketaji wa wasichana na wanawake inaathiri nchi nzima, lakini kuna zile kaunti ambazo zimeathirika zaidi, maana huu utamaduni ulikuwa umekita pale. Kwa mfano ukiangalia kaunti ya Narok, uangalie Kajiado, uangalie kule pande za magharibi, Marakwet, Elgeyo Marakwet, kule Pokot. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba uongozi wa kaunti ziwe na sera maalum. Kwa mfano kuna mchakato ulianzishwa na National Commission, NGEC, National Gender and Equality Commission, kwamba keeping the promise, ambapo kuna wale magavana ambao walitia sahihi kwenye karatasi fulani kwamba keeping the promise, kumaanisha kwamba kumlinda mtoto wa kike na mwanamke dhidi ya dhuluma za kimapenzi na dhuluma za kijinsia. Katika zile kaunti ambazo ukeketaji ni mojawapo ya hizo dhuluma ilikuwepo pale. Kwa hivyo tatizo ni kwamba magavana wetu hawajatekeleza huu mchakato, walisaini na ni kama ikaishia pale. Kwa hivyo kama wangeendeleza kwamba baada ya kusaini alafu wanapofanya bajeti zao waweke hela pale za kuhamasisha jamii, kwa mfano kuwaelimisha jamii kuhusu madhara ya mambo kama ukeketaji na kuwasaidia wale watoto ama wasichana ambao wameathirika tayari kupata usaidizi ili warejee shuleni ama wapate usaidizi upande wa madawa, upande wa hospitali. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufanya kazi pamoja na idara za serikali kuu na serikali za kaunti. Kwa mfano ukiangalia ile anti-FGM board, ile bodi ambayo imetengenezwa kushughulikia mambo ya ukeketaji katika nchi nzima, kuna umuhimu kwamba ile bodi iwe devolve, yani iende kwenye kaunti. Kwa sasa hivi inasikitisha kwamba ile bodi imeketi tu hapa Nairobi, ipo hapa Nairobi.
kwenye kaunti, naam.
Ijapokuwa kwamba kwa wakati wakipata rasilimali kidogo wanakimbia kwenye kaunti, lakini hawana maofisi pale. Kwa hivyo mtu akiwa na hatari ya kukeketwa hana sehemu ya kukimbilia.
Hana mahali ya kukimbilia, naam.
Alafu utakuta maaskari, na kuna kipindi moja tumefanya elimu kwa maaskari kule Rongai Nakuru, na nimefurahi kwamba naona kuna ripoti kutoka Nakuru. Na inasikitisha kwamba maaskari wengi hawaelewi kwamba kuketa pia ni kosa. Hii sheria ilipopitishwa nakuta kwamba imepitishwa, lakini ukienda pale kwenye police station muulize askari kwamba mtu akikeketwa utamshtaki na kipengele kipi ama na sheria gani, haelewi na mtu.
Hana, naam.
Kwa hivyo kuna ile haja pia kuwahamasisha, kuendelea kuwafunza ili waweze kuelewa.
Haelewi, naam.
Ndio.
Naam, tukimalizia Elizabeth pamoja na labda Magdalene, nyinyi kwenye jamii yenu kwamba sasa mmekuwa wanaharakati wa kupinga mila hizi, wanawachukuliaje pale mahali mnapoishi nyinyi?
Kwa kweli kule kwetu mahali tunapinga mambo haya, wametuchukulia tu. Sahii sasa mambo ikifanyika wanatuficha, hatuambiwi, lakini tunang'ang'ana kupinga hiyo jambo. Jambo lingine nilikuwa naongezea, nilikuwa nasema tunatengeneza sherehe ya kuwaita waje pamoja, ya kuonyesha ule msichana ashakuwa mkubwa, na tunasema tunakeketa msichana akili, hatukeketi mwili. Wacha mtoto akasome, apate elimu yake, apate kujisaidia na asaidie jamii. Hivyo tu ile kujitayarisha kusema tunaingia boma leo, kesho ndio msichana anatahirishwa, tunaamkia tu asubuhi, tunaita wazee. Nashukuru Mungu kwa sababu viongozi wanajua, hata saa hii wanasikia na wananiangalia.
Tuko na kiongozi wa nyumba kumi kaunti ambao ni chama, na najua tumekuwa tukienda na yeye, tumeenda na yeye Marakwet, tumeenda na yeye Samburu, tukipigana vita hivi. Kwa hivyo anajua na hata machifu anajua, na ningeomba watusaidie, tuungane mkono pamoja, tuangamize hii janga la ukeketaji ili jamii yetu akaweze kutoka chini na kuinuka.
Asante sana. Naam, Elizabeth kumalizia.
Ningependa tu kuongezea kidogo kwamba ijalishi iko namna gani, ijalishi utachukuliwa namna gani, afadhali uchekelewa na watu kuliko kuchekelewa na shida ama na mtoto wako akiwa amekufa. Kwa hivyo ningependa tu kuwaambia afadhali shida ingine tu ikupate ama uonekane kana si wewe si kitu, lakini mbele za Mungu umefanya mapenzi ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kitu nataka kuwaachia tu nikiwaambia kwamba wakae wakijua hii ulimwengu huu unaenda na mbio ile iko naye si ya kurudi nyuma. Vile Wamasai tulikuwa tunasema ngoja kwanza tukae chini tujadiliane, ndio tukawachwa na kila mtu. Sasa nataka kuambia, naomba tukimbie pamoja na wengine, tutairishe watoto wetu akili. Mwili itusaidie. Tunachapwa tu bado, tunaamrishwa tu bado, tunafanyiwa vitu mingi tu. Lakini tukiwa sasa tumetairisha akili, tutakuwa tumefanya mambo makubwa.
Mtakuwa mmefanya jambo la maana sana. Asante sana Elizabeth. Naam.
Nikiongezea tu hapo, sitasahau kushukuru shirika la Amref kwa sababu ni wao watu wametuelimisha. Nice amepata kibali kabisa kwa sababu ya heshima ya wazee. Wazee wanataka tu kuendewa polepole, na wazee wakishakubali wamama hawatapinga sana.
Hawana say.
Kawaji kuna wale wamama wakongwe tumewafundisha, tunawaita wale wasalishaji. Hao wamama wasalishaji ndio kiini kabisa ya hiyo ukeketaji, na wakishashika pamoja na wazee, unaona hiyo kitu haina nguvu. Tunaomba tu tusaidiwe, tushikane pamoja, wahisani wale wanasaidia, tuende bado tuwafundishe waelewe.
Wataelewa bila shaka.
Tunaomba wakili wote mjaribu mfuatilie huko mashinani.
Asante sana. Naam.
Unajua mkionekana Wamasai wanaogopa kwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana Elizabeth Mbeya, mwanaharakati wa kupinga ukeketaji na pia ndoa za mapema. Asante sana Magdalene Torogoi ambaye pia ni mwanaharakati, pamoja na mawakili Jessica Oluoch kutoka shirika la Kelin na wakili John Paul Murunga kutoka shirika la Equality Now kwa kuweza kufika studioni kuzungumzia mada hii ya leo ambayo inagusa watu wengi, haswa wale wenye kuendeleza mila hizi za ukeketaji.